Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Florian Kingili. Mungu ametupa nafasi tena siku ya leo kupata muda wa kujifunza, na leo Mungu amenipa neema nikuzungumzishe kwa habari ya umuhimu wa kumsikia Mungu. Kuna umuhimu wa kumsikia Mungu. Mara ya mwisho umemsikia Mungu lini? Mara ya mwisho umemsikia Mungu lini kuhusiana na biashara yako? Lini ilikopo ni mwisho kuisikia sauti ya Mungu ikikuongoza jinsi ya kutembea na ndoa yako? Kwa sababu Mungu anaongea kila siku. Na uniamini kabisa, kama haujaisikia sauti ya Mungu haimaanishi Mungu hakuongea. Mungu aliongea. Ilikuwa ni jukumu lako wewe kuielewa sauti ya Mungu. Lakini utakuta mtu anaishi maisha yake yote ni Mkristo au sio Mkristo, lakini hana access au uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yake. Na kujikuta tunaingia kwenye maisha yenye madhara mengi sana pasipo kumsikia Mungu. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 10. Kuna kitu ambacho Biblia inazungumza na kipenda sana. Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyokuwa na maana. Kila sauti duniani ina maana. Ni wewe tu kuweza kuielewa ile sauti inamaanisha nini. Wakati unamuona mbwa anafoka akiwa na mbwa mwingine, ile ni language, wenyewe wanaweza kuelewana. Kuna aina ya kulia paka ambayo anaweza akaitoa kwa mtoto wake, au mtoto wake akatoa sauti na paka mama akajua kabisa mtoto wangu anachohitaji ni kumnyonyesha, anachohitaji ana njaa. Wewe ni mwana wa Mungu, je, unaielewa sauti ya baba yako? Unaielewa sauti ya baba yako? Ni swali langu siku ya leo. Nataka nianze na introduction, nikuelezee kwa habari ya sauti ya Mungu, umuhimu wa sauti ya Mungu, na siku nyingine Mungu atatupa nafasi nikuelezee channel za jinsi Mungu anavyoongea. Neno kusikia linafananishwa sana na neno utii kwenye lugha ya Kigiriki, wanaita shama. Shama means to obey or to hear. Je, unawezaje ukamtii Mungu usiyejua kumsikia? Unawezaje ukamtii Mungu usiyeweza kumsikia? Lazima umsikie Mungu, na Mungu anaongea. Tunajikuta kwenye wakati tunamlaumu Mungu sana kwa habari ya vitu vyetu kuharibika, ndoa zetu kuharibika, biashara zetu kuharibika, kukwama kwenye vitu vingi sana, na kuona kama Mungu ametuacha na kwamba kuona Mungu ametusahau. Kumbe ni sisi hatujajua sauti ya Mungu. Kumbe ni sisi hatujamsikia Mungu alivyoongea jana. Hatujamsikia Mungu alivyotukataza tusifanye biashara na kijana huyo. Hatujamsikia Mungu akitukataza usimchukue mfanyakazi huyo wa ndani, kwa sababu atakuja kumtesa mtoto wako, atakuja kumnywesha sumu mtoto wako. Kumbe hatujamsikia Mungu kwa habari ya mahusiano yetu. Kumbe Mungu ametuonya kwa habari ya huyo kijana ambaye anakutesa leo. Na kama ni Mkristo, hakupa nafasi ya kumsikiliza Mungu. Hawa hujui namna kumsikia Mungu. Biblia inazungumzia kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Mungu anawaambia wana wa Israeli watakapofanya bidii kuisikia sauti ya muumba wao, watakutana na baadhi ya vitu vya msingi na vya muhimu. Ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 28 utaona pale ambapo unapoamua kwa bidii kuisikia sauti ya Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu. Ibrahim alikuwa nabii. Kwa nini alikuwa nabii? Lakini kwenye Biblia hatumuone akitabiri. Kwenye Biblia hatumuone akiachilia declaration yoyote ya kinabii. Lakini uwezo wake wa kumsikia Mungu vizuri ukamfanya yeye kuwa nabii, ukamfanya yeye kuwa rafiki wa Mungu. Na Mungu akanena naye kila siku.
Sasa kwenye hii Kumbukumbu la Torati 28, Mungu mwenyewe anawaambia wana wa Israeli, mkiwa na bidii kuijua sauti yangu au kuisikia sauti yangu, ndipo mimi nitakapowabariki. Kwa namba moja, umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu ni kuachilia baraka kwenye maisha ya kwako. Namba mbili, umuhimu wa kumjua Mungu itakusaidia wewe kutembea katika mwanga. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa njia zako zote zitathibitika mbele za Mungu, kwa sababu Mungu atakujulisha. Atakujulisha kesho yako. Atakujulisha partner huyu ambaye unaenda kukutana naye leo. Daudi akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza katika njia zangu. Hatima yangu imemolekwa kwa sababu nina uwezo kuisikia sauti yako. Nina uwezo wa kuitii sauti yako. Ukisoma kwenye hiyo Kumbukumbu ya Torati anakuambia nitakutukuza kwa mataifa. Ili Mungu apate nafasi ya kukutukuza, kukufahamisha kwa watu wengine, kukutambulisha kwa watu wengine, ni lazima uwe umeamua kuisikia sauti yake kwa bidii. Unawezaje ukatembea kwenye wito wa Mungu kikamilifu kama hauna uwezo wa kumsikiliza Mungu katika ukamilifu wake? Unawezaje ukaishinda dhambi kikamilifu kama hauna uwezo wa kumsikiliza Mungu anayekufundisha jinsi gani ya kukimbia dhambi? Unawezaje ukashinda vita kikamilifu kama hauna uwezo wa kumsikiliza Mungu ambaye yeye anasema ni Mungu wa vita? Zaburi anasema anaifundisha mikono yangu kupigana. Unawezaje ukapokea mafundisho ya huyu Mungu kama hauna uwezo wa kumsikia? Kuna baadhi ya vitu tunalia, kuna baadhi ya vitu tunalalamika, lakini ni sisi hatujampa Mungu wakati wa kumsikia. Na Mungu anasema wakati wa mwisho ataruhusu vijana kuona maono, ataruhusu vijana kutabiri. Hizi zote ni chaneli za kumsikia Mungu. Hizi zote ni chaneli za kupata sauti ya Mungu. Na wewe ni Mkristo, lakini inaweza ikapita wiki nzima hujasikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Unawezaje ukaongoza maisha yako mwenyewe pasipo sauti ya Mungu? Na kutazamisha tu vitu vichache kama Mkristo ili uone umuhimu wa kumsikiliza Mungu, afu then nitakuja kukufundisha ni jinsi gani Mungu anapoongea. Chaneli za Mungu ambazo anatumia kuongea na watu wake. Mungu akupe neema kumsikia, na Mungu akupe neema ya kufanya bidii kuitii sauti yake, okay, ili uweze kutembea na baraka zake, ili aweze kukutukuza, ili aweze kukufanya kuwa rafiki yake, ili aweze kukuinua. Katika kipengele kijacho nitakuja kukufundisha jinsi gani Mungu anaongea kwenye ndoto. Unawezaje kupata sauti ya Mungu kwenye ndoto? Unawezaje kupata sauti ya Mungu kwenye maono? Unawezaje kupata sauti ya Mungu kwenye maandiko? Unawezaje kupata kwenye sauti ya Mungu kwenye audible voice? Unawezaje kupata sauti ya Mungu kwenye roho iliyoko ndani yako? Nitakwenda kuelezea vitu hivyo. Shalom, Mungu akubariki sana. Tukutane kipengele kijacho nikiwa naelezea chaneli za kumsikia Mungu. Mungu akubariki.